Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Nini mapambo ya dunia? Zuyina linnasi, annasu wenyewe ndo sisi. Tumepambiwa nini? Kipi kinapendeza mbele ya macho yetu? Hubu shahawat. Kitu cha kwanza matamanio, ghariza. Na wanasema gharizatul insani min a'nafil gharais, yani zile feelings na matamanio sugu utayapata kwa mwanadamu, sio kwa mnyama, sio mwanadamu. Gharaizi zake zikishaamua kuchomoka anaweza akafanya maajabu. Mara ndo utaona mtu anaaibika, anawabaka mpaka wanyama, kuku, mbuzi, hawasalimiki na gharaiza. Utasikia watoto wadogo wanabakwa, mambo ya ajabu ajabu. Sasa Mwenyezi Mungu haya yote anayajua, ndio maana ametuwekea pahala hizi ghariza ziende pahala pake. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa, nambari moja wanawake. Wewe utasema mimi siwapendi wanawake, lazima umuone daktari. Hiyo sio ujana dume, unatakiwa ukamuone daktari. Hubbu shahawat minan nisa, wanawake, walbanina, baadaye huko wanakuja watoto, mali, mashamba, farasi, qanatir muqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawa walanam walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Lakini soma mbele ya aya, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah. Yani duniani nambari moja wanawake, hata ukienda peponi pia Allah wa azwajun mutahhara, bado wapo kule tena waliotahirika, hawana ulimi mchafu wala hizi naqais zote za duniani hizi hawana. Maana wake zetu kuna baadhi ya mambo wakichafuka utakiona cha mtema kuni. Ndio mmoja anaambia mke wangu, mbona mimi na wewe tumetoka mbali? Anambia basi tushafika kama tunatoka mbali, safari yetu imalizikie hapa. Ukiingia nyumbani mara nyingine unaonyeshwa chakula cha kwa mguu, kile pale chakula chako kile pale, unaenda kujipakulie mwenyewe. Mke wangu vipi? Kuna mwingine anasema mimi talaka nimeshaiandika mwenyewe, anamwambia mumewe, nimeshaiandika talaka, inasubiri saini yako tu, siku yoyote ukiamua basi tia saini pale. Ukipata mwanamke kama hivi, itikafu zitakushinda, ibada zitakushinda, utakuwa wewe unasema peke yako, mwisho unapata stress. Ndugu zangu, msione ndugu zetu wengine wamekuwa wenda wazimu, ukifuatilia habari zao ni mambo mawili, ima wanawake au mali.